Rais William Ruto ameuhimiza upinzani kutumia fursa ya wakati wa maswali kwa mawaziri bungeni kuikosoa ama kukosoa utendakazi wa serikali. Kiongozi wa taifa amesema hana shida na upinzani kuikosoa serikali yake mradi unafanya hivyo kuambatana na sheria.
Siku moja baada ya waziri wa michezo Ababu Namwamba kuhojiwa kwenye bunge la kitaifa, Rais William Ruto ameonekana kuunga mkono msimamo wa bunge wa kutaka kuwaajibisha mawaziri.
Ujenzi wa barabara hii. Hongera.
Kiongozi wa taifa akiwa kwenye ziara ya kukagua maendeleo katika kaunti za Nyandarua na Baringo alitoa changamoto kwa upinzani kutumia fursa ya wakati wa maswali katika bunge kuijukumisha serikali yake.
Sasa nyinyi, mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge kule bunge. Mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi, mnapiga mawe polisi, mnachoma barabara, mnaharibu biashara. Sio ni mambo ya kukosa heshima jameni?
Rais Ruto hata hivyo alisema upinzani hauna budi kutekeleza wajibu huo kuambatana na sheria.
Kenya hii ni nchi ya amani, ni nchi ya demokrasia, ni watu tunafuata sheria, na tunataka watu wa upinzani wafanye kazi yao kwa sababu sheria na katiba inawatambua. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya.
Kwa mara nyingine, rais alitahadharisha dhidi ya kuwatumia vijana wasio na ajira kuzua vurugu wakati wa maandamano ya upinzani.
Kama kuna mtu anajisikia ya kwamba afanye maandamano, kabla hajamobilize wananchi na watoto wa taifa letu la Kenya, alete bibi yake, alete watoto wake, waanze kutupa mawe kwa maandamano.
Na huyu Kioni, tafadhali, hii watu ya Ndaragwa walikufanya mbunge mara mbili, wacha kuaibisha sisi. Tunaona haya, hukujenga barabara, hukulete maji. Sasa Ndaragwa inajulikana, umevaa sufuria kwa kichwa.
Hata wafanye nini, waongee, wanyamaze, kitu inaitwa mkate nusu hakuna. Na niwaeleze, hata sio mkate nusu, mkate kuota hakuna.
Ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, rais alisema anawasiliana na washirika wa taifa kuhusu uwezekano wa kutoa kazi kwa vijana wa taifa hili kupitia mfumo wa dijitali.
Tumekubaliana na serikali ya Marekani na Ujerumani na kule UAE na kule Saudi ya kwamba wanahitaji wafanyikazi katika internet, na tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Nataka kusema kwa niaba ya watu ya Nyandarua, yale maendeleo umefanya kwa mwaka mmoja, ile serikali ingine hata kwa mwaka 5 hawakufika nusu.
John Jacob Kuria, Darubini.